Hii leo tumeweza kumpata kiongozi ambaye alikuwa ni mbunge wa Bumula, Sylvester Wakoli Bifwoli. Many people remember him for his comical way in terms of passing statements. He always leave people in stitches. Karibu sana mkubwa katika show yetu.
Asante.
Nilikuwa natamani sana kujua tangu utoke katika active politics, sasa hivi unajihusisha na nini haswa?
Na ukulima.
Ukulima. Ah, okay, uko tu nyumbani Bumula?
Yeah. Niko nalima mahindi huko Trans Nzoia na tena nalima miwa. Nilikuwa nalima miwa upande wa Nzoia, lakini vile Nzoia Sugar Company ilifilisika, nikapanda miti. Na tena niko na shamba ambaye tumefuga kuku inaitwa Engoho Kuku Farm.
Engoho Kuku Farm. Muda mrefu sana watu hawajakusikia. Labda wale watu ambao hawaishi Bumula, hawatoki Bumula, labda pengine Bungoma pia hata hawajafika Bungoma, wakitaka kumjua huyu Sylvester Bifwoli Wakoli ni nani haswa?
Mimi ni mkaaji wa Bungoma, haswa kijiji cha Msakasa. Hapo ndio baba na mama, baba yangu tulimzika hapo mwaka wa 2010 na mama bado ako hai. Nilizaliwa Msakasa na kata ya Msakasa, kata dogo ya Msakasa na kata ya Siboti na wilaya ya Bumula. Lakini bado niko na shamba katika Luhya na familia pia iko Luhya. Niko na shamba yangu hapo na najihusisha na ukulima wa mahindi na tena niko na shamba ingine Trans Nzoia.
Maisha yako yalikuwa vipi wakati when you're growing up?
Wakati nilikuwa kijana nilikuwa natamani kuwa padri wa dini ya Kikatoliki. Na chenye ilinifanya nikatamani sana, tulikuwa na watu watatu. Mmoja alikuwa padri na tena akawa askofu, tena akawa kardinali, Maurice Michael Otunga. Niliona maisha yake kama padri alikuwa mazuri sana. Alikuwa anatembea kwa unyenyekevu, anatembea tu kama malaika, anatembea kwa upole, hata akiongea anaongea kwa upole. Mimi nikasema nikaona niwe niige maisha ya Kardinali Maurice Otunga. Na tena tulikuwa na padri ambaye sahii ni marehemu Daniel Wekesa. Alikuwa cousin ya mama yangu huyo. Na Daniel Wekesa alisomea shule ya msingi ya Netima kabla hajajiunga na seminario ndogo ya Mtakatifu Petro huko Mukumu. Na mwingine marehemu Padri Agapetus Mzee. Wakati nilikuwa nakuwa, marehemu pia alikuwa ameingia seminario na akawa padri. Wakati niliona vile au mapatri wanafanyiwa upatri na vile wanasoma misa, maisha yao ilinigusa sana. Nikasema afadhali mimi pia niende nisomee upatri.
Sasa huo wakati una miaka mingapi?
Wakati nilikuwa nawatamani, nilikuwa Nyuma sana. Nikawa tu msaidizi wa kusaidia mapatri kusimamia misa, ile wanaita altar boys. Na mapatri tena walikuwa wanasoma misa katika lugha ya Kilatini, na hiyo pia hiyo lugha ilinifurahisha sana, ingalao sikuelewa maana yake. Nikaona kama ni kitu ambaye kilichangia. Na nilipomaliza darasa la 4 nilikuwa Netima, shule ya msingi ya Netima.
Huo wakati unasoma shule gani?
Nikajiandikisha, nikaenda nikafanya interview katika seminaria ndogo ya Mtakatifu Petro huko Mukumu, na kwa bahati nikachukuliwa. Nikasomea huko darasa la 5, la 6, la 7, alafu nikafanya mtihani, nikapita. Lakini sikuenda mashule ya kawaida, nikaamua kupakia katika shule ya Mtakatifu Petro, kasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu cha nne. Kitu ambayo ilinifanya nikawa suspended for 1 year. Niliporudi nikaona
Kwa sababu gani haswa ukakuwa suspended?
sababu ya tulikuwa na furuku na wakaona kama mimi nilikuwa nimechangia kisiasa. Wakasema wewe umeleta siasa kwa seminary.
So ukweli ni kwamba ulikuwa umehusika ama ulikuwa hujahusika?
Well, ubaya niliuliza maswali na maswali wakaichukulia ni kisiasa, kwa sababu sheria za seminario zilikuwa tu ukubali vile ilivyo na vile furuku ilikuwa, na vijana tuliambiwa twende tufanye kazi.
Oh, okay.
Mimi nikauliza mwalimu mkuu ambaye tulikuwa tunamuita rector Kevin Orok, kamuuliza mbona unasema shule nzima tuende tufanye hii, kwa nini kila mtu awe punished kwa makosa ya watu wachache? Si afadhali wenye walikosa wafanye punishment kuliko kila mtu. Sasa vile mimi niliongea hivyo na watu wale waliniunga mkono, tukaambiwa twende tukae nyumbani, sababu tumeanza kuleta siasa kwa seminario.
Kwa muda. So mkakaa nyumbani kwa muda wa mwaka mmoja.
Nikakaa kwa mwaka mmoja. Hapo ndio hamu ya kuwa padri ikaanza kufifinia. Saa ile nilirudi nikaona kama ni maisha ya huwezi sema ukweli, nikaona ni ngumu. Ingawa hiyo padri alikuwa ananisaidia kulipa fees, lakini niliporudi baada ya form 4 mimi nikamwambia, uliniambia niende nikae nyumbani, na mimi naye nikamuomba ruhusa niende nichukue kozi ya walimu. Nikimaliza kama nitakuwa bado na roho ya kuendelea kuwa padri nitarudi. Na akanilipia fees Kaimosi Teacher Training College. Nikamaliza, nikaanza kusomesha. Baada ya miaka 3-4 nikaenda nikamwambia sina hamu ya kuwa padri.
So ukaendelea kufunza. Shule yako ya kwanza kabisa ulifunza shule gani?
Shule yangu ya kwanza ilikuwa shule ya msingi ya Napara huko kwetu nyumbani. Na baada ya kuoa nikahamishwa, nikapelekwa shule ya msingi ya Luhya Primary School. Alafu baada ya mwaka mmoja nikapandishwa cheo nikawa naibu wa mwalimu mkuu, nikapelekwa shule ya Rurende Primary School. Baada ya mwaka mmoja nikapandishwa cheo nikawa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kasosi. Alafu nilipokaa Kasosi karibu miaka 2 ndio nikahamishwa nikapelekwa Bwake Primary School. Nilipokaa kwa miaka 3 nikahamishwa nikapelekwa Hachonge Primary School. Na hapo walimu, wakati nilikuwa Bwake Primary School, walimu nayo wakaona wanichague niwe mtetezi wa walimu katika masuala ya kuwatetea katika chama cha walimu cha KNUT. Na kwanza nikawa yule ambaye anasimamia location. Tena alipoona nawatetea vizuri wakanipigia kura, nikawa vice chairman wa KNUT Bungoma mzima, wilaya ya Bungoma. Baada ya mwalimu ambaye alikuwa headmaster wa Kibabii Boys Sakayo, marehemu Sakayo Simiyu alipostaafu, walimu wakanipandisha nikawa mwenyekiti wa chama cha walimu cha KNUT katika wilaya ya Bungoma. Nikisema wilaya ya Bungoma inamaanisha ilikuwa saizi kaunti ya Bungoma, sababu Mount Elgon na Bungoma mzima ilikuwa wilaya moja
Wakati ilikuwa district.
Wakati nilikuwa chairman. Lakini wakati nilikuwa chairman, Mount Elgon ikapatiwa wilaya yao.
Sasa labda kabla hujachaguliwa kama kiongozi wa walimu, kitu kipi haswa ambacho ulifanya wakasema kwamba kweli wewe unaweza kuwa mtetezi wao?
Nilikuwa nawatetea walimu. Nilikuwa siwaogopi hao wakuu wa wale ambao wanakuja kukagua mashule. Akifanya kazi bila kufuata utaratibu, nilikuwa ninawakosoa hadharani. Na tena tukienda mkutano ya walimu na watuambie tufanye kitu chenye mimi roho yangu haitaki, nilikuwa kwanza nauliza swali, ya pili nawaambia hii haiwezekani, mnalazimisha walimu lakini haiwezekani, kwa sababu nakumbuka kuna wakati tuliambiwa mfumo wa 844 ulipokuja, tukaambiwa tuende tufundishe, na sisi walimu tulikuwa bado hatujaambiwa vile tutafundisha. Tunaambiwa tu saa hizi wamechange mfumo wa elimu, mfumo ndio hii, na hatujui mtaanzia wapi, tunaenda wapi.
mtaanzia wapi,
Naambiwa wewe mwalimu unatakiwa kujua kila kitu. Sasa nikawauliza, kwani ukiwa mwalimu unakuwa malaika?
Ina maana kwa unajua kila kitu.
Ya pili, unaenda saa ingine serikali ikaleta vitabu na wanaambia mwalimu lazima anunue vitabu na mshahara ilikuwa duni. Sasa unauliza, hata kuna walimu wengine wanaandikwa leo alafu kesho hao wakaguzi wa mashule wakija wanatarajia huyu mwalimu awe na vitabu ya kutumia kufundisha. Nakumbuka siku ingine niliuliza mkuu wa walimu, kwani mwalimu anaweza kuchanganisha mate na hewa na inakuwa vitabu? Ndio nasema ama aenda auze, aulize baba yake auze shamba ampe pesa ndio akuje anunue. Na wakuu hawakusikia vizuri na walimu walikuwa wananishangilia nikiuliza hivi. Sasa wakati wa kura ulipofika, mimi kaambiwa, wewe wacha hii kazi bwana, enda tutetee. Ndio hapo mimi nikaingia
Kaingia katika siasa. Lakini sasa wewe kabla haujaingia huo wakati, kabla hawajakuchochea kuingia katika siasa, ulikuwa na haya matarajio ama ulikuwa na matamanio kwa ungetamani sana kuingia katika siasa?
Kusema kweli sikuwa mwanzo mwanzo sikuwa na tamaa ya kuwa mwanasiasa. Nilikuwa tu kazi yangu ni kusema ukweli, kukosoa watu wakifanya makosa. Sasa vile walimu walisema wewe ingia siasa, na nilipoingia siasa na kaanza kutetea walimu, hapo ndio macho yangu ikafunguka. Nikaona hata huko nje serikali ya KANU inanyanyasa watu. Ndio nikaanza kukosoa serikali ya KANU. Nikaanza kwa sababu walikuwa wanasema hii maneno ya harambee, wanakuja wanalazimisha watu walipe. Nakumbuka siku nyingine tulikuwa DO ameletwa hapo na Londo, tukaambiwa walimu tulipe sijui shilingi 1,000 tuchengee DO nyumba. Na wazee wauliza, na serikali si ni jukumu ya serikali kufanya hivi vitu? Mbona mnalazimisha walimu kuwakata mshahara wali wachengee DO nyumba? Na huyu DO ungewaambia walimu wachukue loan wachenge nyumba, DO akuja aishi hapo alipe rent, ndio waone faida ya kuwa na divisional headquarter. Na walimu waliona hapa sasa, ndio nikaanza kufurukutana na serikali.
So 2002 ndo ulichaguliwa?
Sasa nilichaguliwa mwaka wa 2002 katika chama cha Ford Kenya, lakini mrengo wa NARC. Wakati ule marehemu Michael Wamalwa ndiye alikuwa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Walipoungana na mstaafu Mwai Kibaki na Ngilu na wengine kama Raila wakaform Rainbow Coalition hapo, National Rainbow Coalition. Hapo sisi tukaingia NARC Na tukaangusha KANU na nikakuwa mbunge kwa miaka 5.
NARC.
Baada ya miaka 5 nikakuja tena nikasimama katika chama cha Ford Kenya, mrengo wa wakatengeneza mrengo wa PNU na tena nikachaguliwa mwaka wa 2013. Hapo ndio nikapoteza kiti.
Ulikuja ukachaguliwa ukawa mbunge na baadaye pia ukakuwa assistant minister wa lands.
Wakati nilichaguliwa kuwa mbunge safari ya pili, ndio Rais Mwai Kibaki aliniteua kuwa naibu wa waziri katika wizara ya masuala ya mashamba, na nilikuwa na Mheshimiwa James Orengo kama waziri wetu na naibu mwingine alikuwa anaitwa Ngozi Rai. Sasa sisi tulikuwa naibu wa mawaziri wawili, mimi na Ngozi Rai kutoka Pwani.
Huu muda ambao umefanya kazi tuseme, kama mbunge, umehudumu kama mbunge kwa vipindi viwili, maswala ama ni mambo yepi hasa ambayo umefanyia watu wa Bumula ama Bungoma kwa ujumla?
Kwanza mimi wakati tulikuwa na matanga Bungoma nikiwa mbunge, ndugu ya Mheshimiwa Musikari Kombo alikufa, na ilikuwa mwaka wa 2007 au 6 hapo. Mwai Kibaki alikuja kuhudhuria matanga ya na wakati ule serikali ya Moi ilikuwa inatanganya watu wa Bungoma ya kwamba kila wakati anasema watatuchengea Kibabii chuo kikuu cha walimu cha Kibabii. Na niliposimama kuongea kwa matanga, jambo la kwanza niliambia Kibaki ya kwamba nilimwambia Kufuatana na msemo wa Wabukusu, kabla hujarithi bibi ya mwenzako, lazima ujue nini iliua ndugu yako. Na sisi watu, wacha nikuambie kwa nini watu ya Bungoma walikataa Moi. Watu ya Bungoma walikataa Moi kwa sababu kila mwaka kucha, mwaka nenda, mwaka rudi, alikuwa akija hapa Bungoma akitafuta kura, alikuwa anawatanganya, nikipita tu hivi nitawajengea Kibabii Teacher Training College. Alafu wakachoka na yeye na wakamkataa, na kulikuwa na vitu mingi. Na nikamwambia ukitaka kuchaguliwa na watu ya Bungoma, kabla ya upigiwe kura na watu ya Bungoma wote, nataka nikuambie bila kuogopa, ukirudi Nairobi waamrishe wafungue Kibabii
Teachers.
Teacher Training College. Na Kibaki, Rais Kibaki aliposimama akaniuliza, ni hiyo tu? Kama ndio hiyo vile Wakoli amesema,
iwe hivyo.
Wacha mupatiwe hiyo Kibabii Teacher Training College. Wakati tulienda Nairobi na tukaambiwa kama viongozi kutoka wilaya ya Bungoma ya kwamba hakuna, hatuwezi kupewa Teacher Training College ambayo ina train P1 kwa sababu zilikuwa mingi. Tukaambiwa labda tupewe Diploma Teacher Training College. Tukamwambia ni sawa, bora inaitwa chuo kikuu cha walimu. Na hapo ndio tukapewa Kibabii Diploma Teachers College. Na wakati wa kura, Kibaki alipigiwa kura na watu ya Bungoma wote. Mheshimiwa Raila alijaribu, lakini sisi tuliona turudishe mkono, sababu huyu naye hakutudanganya. Wakati mfumo wa pili, Kibaki alipojenga Kibabii Diploma College, ikakuwa mzuri sana. Wakati tulikuja referendum ile ya Orange na Banana, Webuye, mimi nikasimama, kawaambia, ukitaka tupigie hii mrengo wa banana vile unataka, na wewe ni mtu mzuri sana, unapenda watu wa Bungoma, nawaomba upandishe Kibabii
cheo kutoka diploma
iwe kutoka Diploma Teacher Training College Iwe university.
university.
Na akatupa. Na wakati ule alitaka kutoa Kibabii Diploma aende pahali ingine. Hapo mimi nikakaa na wenzangu wabunge, tukakubaliana tutoe hii Kibabii Diploma Teachers College kutoka Kibabii, tutafute pahali iko shamba tununue, na tukafanya harambee kupitia CDF. Kila CDF ikalipa milioni 2. Tukatafuta shamba huko Mianga, pahali inaitwa Siombe, tukanunua ekari 50. Alafu tukaenda kwa Kibaki tukamwambia, tunashukuru umetupa Kibabii University, lakini tena tumepata shamba huko Bumula, pahali inaitwa Siombe, tunataka tutoe Kibabii University diploma iende Siombe.
Tupeleke kule.
Na akakubali. Sasa tukawa na vyeo viwili, Kibabii University na Siombe Teacher Training College. Saa hii ukienda Siombe wamejenga, panang'ara sana. Sasa hiyo ilikuwa kwa sababu ya ushirikiano wangu mzuri na wale ambayo walikuwa wabunge kama Mheshimiwa Kombo, Mheshimiwa Wetang'ula, Mheshimiwa Mukhisa, Mheshimiwa Wamunyinyi, tukaenda Tukawa na
Mkakamilisha ule mradi. Sasa hivi Mheshimiwa Bifwoli Wakoli, umefanya kazi na Orengo kama minister, wewe ulikuwa assistant minister. Huo wakati labda pengine uhusiano, kazi yenu ilikuwaje haswa akiwa ndo sasa ndo mdosi wako, immediate mdosi wako?
Orengo na mimi wakati hiyo ilikuwa Grand Coalition Government. Watu walifikiria tutakuwa na mfurukano, lakini kusema kweli hatukuwa na mfurukano. Mimi na Orengo tuliwacha maneno, yeye alikuja mrengo wa ODM na mimi nilikuja mrengo wa PNU, na tukakaa tukasema kazi yetu ni kufanyia kazi wananchi wa Kenya, kushughulikia masuala ya mashamba zaidi, pande ambayo watu hawajafanya education, na kuna wale ambayo hata wamefanya lakini hawajapata vyeti ya kurithi mashamba. Sasa tukafanya kazi professionally. Kazi, tena tukawa tu marafiki, na wakati hata babangu alipoaga dunia, Orengo alisimama na mimi kama mwenzake. Na mpaka sasa hii Orengo ni rafiki yangu, ingawa ako mrengo mwingine, mimi niko mrengo mwingine. Lakini sijawahi kuona ubaya wa Orengo kwa sababu tulifanya kazi kama marafiki. Tena tulikuwa tunakaa kwa mkutano, kama kuna jambo tunaamua hii kazi tunaifanya hivi, na hivyo ndio tulikuwa tunafanya kazi yetu.
So tangu ulipoingia katika siasa umekuwa katika chama cha Ford Kenya. Ford Kenya imekuwa na mawimbi yamepiga piga hicho chama kuhusu uongozi wake. Kauli yako ni ipi haswa kuhusiana na yale yote ambayo yameweza kushuhudiwa katika chama cha Ford Kenya?
Siasa mimi niliingia kwa Ford Kenya kwa sababu ya manifesto, sio kwa sababu ya binadamu fulani. Na tena niko kwa Ford Kenya kwa sababu ya manifesto, sio kwa sababu ya nani anaongoza Ford Kenya. Kwa sababu manifesto ya Ford Kenya, kama wewe ni unaenda kwa siasa, lazima usome Ford Kenya inasimamia nini, masuala ya Ford Kenya ni nini. Kama ingechukua serikali, serikali ya Ford Kenya ingekuwa serikali ya aina gani? Yaani hiyo manifesto na policies ya Ford Kenya ndio inanivutia mimi kuwa kwa Ford Kenya. Hata leo wewe ukiwa party leader wa Ford Kenya na watoe Mheshimiwa Wetangula, mimi nitaendelea kuwa Ford Kenya. Mimi siwezi nikawa Ford Kenya kwa sababu ya Wetangula ama niwe Ford Kenya kwa sababu ya wakati Kombo alikuwa chairman wa Ford Kenya, mimi nilikuwa ndani ya Ford Kenya. Ni Wetangula alipoangusha Kombo, mimi nikapaki Ford Kenya. Wetangula na Kombo wakaenda wakatengeneza New Ford Kenya, mimi nikapaki kwa Ford Kenya kwa sababu ya manifesto na policies za Ford Kenya. Na juzi tulikuwa na mfuruko kati ya Wetangula na Wamunyinyi. Mimi sikupendelea mrengo wowote. Yangu ilikuwa tu mimi ni mwanachama wa Ford Kenya na demokrasi, mwenye anashinda anakuwa kiongozi. Mimi vile Wetangula hao walitoka wakaenda wakatengeneza chama ya DAP, mimi sina ubaya na hawa, lakini sitoki Ford Kenya kwa sababu Wamunyinyi ni rafiki yangu sana. Eseli ni rafiki yangu, lakini ikija maneno ya chama ni kama dini. Yeah. Uwe na patri mzuri, uwe na patri mbaya, huwezi toka kwa dini yako kwa sababu ya patri. Unatoka kwa sababu labda dini imeleta mienendo ya kuomba tofauti. Lakini kama ni ile ile na unaamini hii ndio njia, Si unapaki.
Unafikiria kulikuwa na njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha huo mvurugu uliokuwepo, badala ya kwenda kutengeneza chama kingine?
Njia mzuri ingekuwa kama Ford Kenya ingetii sheria ya Ford Kenya, kwa sababu katika katiba ya Ford Kenya inasema baada ya kila miaka 5 tunapiga kura. Kama viongozi wa Ford Kenya wangefuata na tena waheshimu uamuzi wa wanachama wa Ford Kenya, Ford Kenya ingekuwa na nguvu sana. Lakini kwa sababu ya watu, sijui kwa nini sisi ukiwa kiongozi labda hutaki competition. Hapo ndio inaletanga furuko. Na wale ambaye wanataka kuwa viongozi ndio wanaona huyu amekatalia chama ama ametumia mbinu nyingine amenishinda. Sasa mtu anaona aibu, anataka kwenda aunde chama yake.
Ford Kenya imekuwa imekita mizizi hapa na imekuwepo kwa muda mrefu, haswa vile ulivyosema tangu marehemu Kijana Wamalwa alikuwepo na hadi sasa chama hiki kimekuwa kimeshika. Yani ukija huku Bungoma ilikuwa ni kwamba Ford Kenya ndio inasikika. Ujio wa DAP-K unafikiria kwamba imetikisa chama cha Ford Kenya kwa kiwango?
Unajua watu wakitoka lazima watoke na wanachama fulani. Lakini yenye tutaona kama imetingika ama hapana ni wakipiga kura. Kama wapiga kura, tutapiga kura alafu Ford Kenya ipoteze viti, hapo ndio tutajua kama imepoteza umaarufu au bado iko na umaarufu. Lakini ukienda huku nje utaona watu wengi wamepaki kwa chama. Lakini wale wa viongozi wenye wanatafuta viti, kuna wale ambao wameruka wameenda DAP. Sasa sijui kama wameenda na wananchi ama wameenda kivyao.
Wengine wanasema kwamba DAP-K ni Azimio, ni kwamba labda pengine ule mrengo mwingine ulikuwa unatafuta njia ya kuweza kumvunja Wetangula miguu kabisa na kuwa na usemi katika jamii ya Bukusu.
Well, mimi kila mtu ako na haki ya tunaona sahii siasa ya Kenya iko na mrengo sahii mitatu. Iko mrengo wa Azimio na iko mrengo wa Kenya Kwanza na iko na mrengo wa OKA. Sasa DAP iliamua kwenda Azimio na Ford Kenya ikaamua ikaenda Kenya Kwanza, na kuna KANU na vyama vingine bado iko OKA. Na madam, kila mtu ako na haki ya kuwa na chama chake na mrengo wake na kushirikiana na watu wenye labda wako na nia ambaye zinafanana. Mimi siwezi nikalaumu kwa nini DAP walienda Azimio. Na ningewaomba watu walienda kwa sababu wako na nia fulani. Ningewaomba sisi wenye tunatafuta viti tuende kwa mrengo fulani kwa sababu ya manifestos. Ni nini ambaye tukiunda serikali tutasaidia wananchi wa Kenya. Hiyo ndio jambo la maana, na tena demokrasia inatupa ruhusa, uhuru wa kushirikiana na watu ambaye roho yake inapenda. Na kama wanaona labda Mheshimiwa Wetangula anashirikiana na Musalia na Ruto, na hao wengine waende washirikiane na Raila na wengine. Hiyo ni haki yao. Na tena Wetangula na group, sisi pia wenye tumepaki Azimio pia ni haki yetu.
Na kitu ya maana, tukiomba kura tuambie wananchi tutaenda kuwafanyia nini. Haswa wakati huu maisha imeanza kuwa ngumu sana. Unaona maisha kama maisha imepanda bei, chakula vitu imepanda bei, bidhaa mingi imepanda bei. How do we supplement? How do we cushion life so that the ordinary mwananchi can be comfortable in this country? How do we improve the economy of this country? Uchumi wa hii nchi tunaweza kufanyaje ndio vijana wapata ajira? Maisha tuboreshe maisha ya wananchi wa kawaida. Hiyo mimi naona ingekuwa jambo la busara, lakini hii maneno ya kuongelea juu ya mtu, tabia ya mtu, kusema oh, fulani anakaa hivi, fulani ni huyu, kila mtu ako na makosa hii dunia. Mungu peke yake ndiye ana makosa, lakini binadamu lazima tuwe na makosa. Lakini jambo la maana, tunaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Tukipewa uongozi, utasaidia mwananchi mwenye amekupigia kura aje, ili unaboresha maisha yake kielimu, kiafya, kiuchumi na kadhalika. Hiyo ndio itakuwa jambo la busara.
Sasa wewe mwenyewe you distinguished himself as a performer. Unafikiria kitu gani haswa kilifanya wakazi wa Bumula hawakuweza kukuchagua tena?
Walikuwa na haki yao, walifikiria wajaribu mwingine, lakini vile nilitoka nilianzisha miradi mingi sana na hakuna mradi mpya ambaye umeanzisha Bumula, na hata ile nilianzisha mingi imekwama. Kwa hivyo nikitembea kama vile wananiambia itaendelea kuwa hivyo, naenda kupata hii kiti kwa sababu mimi ndio nilikuwa mbunge wa kwanza kuleta maendeleo Bumula kama stima. Nilileta vitu kama nilifanya na Kibaki. Na wanajua serikali ya Kibaki ilijenga masoko, na nilijenga soko Mianga, nikajenga soko Mateka, soko ambayo wakina mama wangekaa ndani na wauzie vitu bila kuwa kwa jua. Na tena nikashirikiana na wenzangu tukaleta Shombe Diploma Teacher Training College. Na tena nikaanzisha mradi wa Msakasa Technical Training Institute. Na tena nikaanzisha zaidi ya shule za upili zaidi ya 50. Na tena nikaanzisha shule za National Polytechnic anuwai mingi sana, kila location nilikuwa nimeanzisha ili nia yangu ilikuwa ya kwamba mtoto asipobahatika aenda asomee ufundi. Nianza hii vyuo vya ufundi, mtu aenda asome ufundi nawe na wakati wa kujisaidia kwa maisha. Na vile niliwacha hata hii vyuo vya ufundi vingine vimeanza kufungwa, na tena nikaanzisha mahospitali mingi sana. Na vile serikali ya ukatuzi ilipoingia hawajawahi kufanya zikawa kama sub-district hospitals na kadhalika. Kwa hivyo unaona watu wameanza kuona uongozi wa Mheshimiwa Bifwoli Wakoli ulikuwa ni uongozi wa maono. Sasa afadhali tumrudishe. Kuna wale wanasema afadhali tumrudishe amalize miradi zake, na kama ako bado hai na fikira mzuri aanzishe miradi zingine ambayo zinaweza kutusaidia kuimarisha maisha yetu.
Sawa sawa kabisa. Lakini mwaka 2012 pia ulikuja ukasema kwamba unataka kuwa rais.
No,
Bado una maono ya kuwa rais? Maana huo wakati ulikuwa umesema kwamba one of the things that you promised to do for people, ulikuwa unasema you wanted to legalize busa.
Ya kwanza, Kwanza ni ukweli nilisimama kura ya rais wa Kenya.
Why busa?
Na nini nilitaka watu wakunywe busaa? Kwa sababu ukienda kama nchi ya Uganda, pombe ya busaa watu wanakunywa, na hapa Kenya watu wanakunywa kwa bar hii beers na nini, na wale ambayo hawajiwezi hawezi enda wakakunywa Bia, na pia wako na kiu ya kukunywa pombe.
Bia.
Sasa mi nikasema kwa nini tuweke vipengo viwili vya watu, wale ambayo wanajiweza waende wakunywe pombe kwa baa, na wale ambayo hawajiwezi tuwanyime wasikunywe chochote. Ingawa mimi mwenyewe sikunywi pombe wala ya busaa ama ya nini, lakini naona ukikataza mtu kunywa pombe ataenda kunywa pombe ile hata ni haramu. Ni afadhali ulalishe na watu watengeneze hii pombe katika hali ya
Mazingira ya sawa.
mazingira mazuri ambayo hayawezi kudhuru binadamu. Na jambo lingine nikawaambia, nikiwa rais nitatengeneza barabara na sitakubali mawaziri wangu wawe wakienda kukagua miradi wanatumia ndege, wanachukua pesa ya serikali kutumia ndege kwenda, na wananchi wa kawaida wanatumia barabara ambaye tumewaahidi tutatengeneza tukiunda serikali. Hawa pia watembee kama ni barabara ni mbovu, ya ile nakuwa na cabinet meeting, naambia hey, rais, nilienda Mumias barabara zimepomoka, lazima tuwasaidie. Yaani mtu apate live experience, Aone hata gari yake ikienda aye pia iharibike, apeleke garage.
Afeel mwenyewe pia.
Ndio nilisema hata mimi ningekuwa rais zaidi ningetumia barabara. And this one nilikuwa nachukua rafiki yangu Museveni akienda pahali anatumianga barabara. Sio rahisi rais wa Uganda kutumia ndege, anatumia barabara. Nikaona ai, na akipita pahali aone barabara ni mbaya, utaona sio lazima waweke lami, lakini watatengeneza na murram na waitengeneze iwe barabara ambayo inaweza pitika na watu vizuri. Sasa mimi nilipoona Kenya ni kubwa na tena watu wanataka pesa, ndio nikaona ai, hapa niko na maono mazuri, lakini wenye nataka kwenda kusaidia nao wako na fikira tofauti.
Hawakuoni. Wanatakana wakuone vizuri, wajue kwamba huyu ni mtu ambaye ako na maono ambayo yanaweza kutusaidia.
Walifikiria kuwa na maono lazima uwe na mali, lakini mimi nilikuwa na maono na manifesto, lakini sikuwa na mali.
Lakini mtu angeuliza sasa, mbona busa? Maana unajua kuna communities tofauti hapa nchini Kenya na si wote ambao wanatumia busa. Sasa ulikuwa unataka ukilegalize busa, kwengine huko ulegalize muratina, kwengine huko ulegalize ile pombe ya kwao nyumbani, mnazi.
Yaani pombe ya kienyeji. Pombe mbaya ile ni mbaya ni kama chang'aa, lakini huku kwetu tuna pombe aina mbili, pombe ya busaa na ile ya utamaduni yenye wazee walikuwa wanatengeneza kutoka kwa wimbi. Hii pombe haina madhara na tulizaliwa tukipata watu wanakunywa. Saa hizi hii pombe imepigwa marufuku. Sasa wazee wa zamani wale wazee mababu zetu na baba zetu walikuwa wanakunywa, kwani walikuwa wanaharibika? Busaa ikakuja, sio pombe ambayo inaweza kuharibu maisha ya mtu. Lakini chang'aa, ukikunywa chang'aa, kusema kweli, Itadhuru maisha yako. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni pombe haramu, lakini kwangu busaa na ile ya kienyeji sio pombe haramu.
Sasa hivi tunatarajia kuwa bado utasimama urais?
Hapana, hiyo niliwacha, na hata senator hapana, hata gavana sitaki. Mimi nataka tu enda nimalize miradi zangu Bumula, alafu nianzishe zingine ambaye wala maono yangu ikamilike Bumula.
Hiyo 2013 pia tu kulikuwa na hiyo by election hapa Bungoma. Ukasema ulikuwa unaja, you were you testing waters, ukasema wacha niingie nijaribu senator, ama ilikuwa jamani wakati ulikuwa wewe, Wetangula, Musikari Kombo, mlikuwa mmeingia pale umejitosa mnataka huu senator?
Hapo tulikuwa tumepitana na Mheshimiwa Wetangula. Sitaingilia kwa sababu yale yamepita. Wetangula na mimi tulikuwa tumepitana kisiasa. Na by election ilipoingia kweli alikuwa anatembea, mimi nilianguka kura na nikakubali, sikuenda kotini. Whether the elections were fair and free or not, I'm a Democrat. Nilisema ukitangazwa umeanguka kura, wewe sema uliibiwa, na uliibiwa ukiwa wapi? Mimi nikawachana naye. Lakini kitu ambayo ilinishangaza, Mheshimiwa Wetangula anakuja anaanza kutembea, watu wanasema what happened? Because there was almost a revolution in Bumula. Na anaambia watu ya kwamba nimesaidia Wakoli kupata kazi. Hapo ndio nikasema wakati Kombo ali petition kumuonyesha huyu mtu amenifanyia madharau, hajanipa kazi. CMD, I was a member of the CMD, and that was not a job. I resigned from Ford Kenya. I went to another party and then I contested against him. Nilitumia pesa yangu kumuonyesha ile anasema sio ukweli. Sikusimama ni win, nilisimama tu ni kuonyesha ya kwamba yale anasema sio ukweli, na nikatumia pesa yangu over 10 million kumuonyesha tu ile anasema sio ukweli, na nikazunguka hii Kenya, Bungoma mzima kusema maneno yangu, uhusiano wangu na Wetangula namna gani. Na baada ya hiyo iliisha, tukakaa tukakubaliana, nikarudi Ford Kenya.
Watu wanakukumbuka sana sana sana. Yaani unajua hata watu walikuwa wanatuambia kamtafuteni huyu Wakoli Bifwoli. Yaani wengi wanakukumbuka kuwa ulisema wanasiasa ni kama mashetani. Ulimaanisha nini haswa na
Nilikuwa wakati wa clashes. Niliitwa, mimi nilifanya conflict management. Nilipata shahada ya conflict management, my second degree in conflict management in Kampala. Na marehemu Askofu Korir aliniita niende niongeleshe Wakalenjin na Wakikuyu. Walikuwa wanapigana kwa sababu ya kura, na mimi nilikuwa nimesimama nimeanguka kura. Mimi nikaenda nikawaambia wanasiasa wanaweza kuwatanganya nyinyi, mnapigana, mnaweza uana, lakini jioni wanaenda wanakaa pamoja, wanakunywa pamoja, wanakula pamoja. Hawa ni kama mashetani, kama shetani. Shetani atakutanganya, shetani mwingine akutanganya, lakini wakikaa pamoja wanacheka, wanasema ona vile tumefanya watu vile wanapigana. Sasa nyinyi mmekuwa majirani miaka nenda miaka rudi. Kwa nini mnapigana kwa sababu ya wanasiasa na hao wenyewe kwa wenyewe?
Sijawahi kuona mwanasiasa akipiga mwanasiasa mwenzake, hata kutumia tu mtoto yake kupiga
Kuanzisha vita.
Violet, wewe ukiwa umesimama kura na mimi nimesimama kura, Violet na Wakoli hawawezi kupigana. Wewe utasimama hapo useme maneno mbaya juu yangu, watu wakushangilie. Mimi naye nisimama hapo nikutusi, seme maneno chafu juu yako, lakini jioni tukikutana tunakunywa pamoja. Lakini wenye wafuasi wako na wafuasi wangu wanapikana, hata wanaumizana, hata wanaweza wawa, mmoja anaweza kuua mwingine. Hiyo ndio nilikuwa nawaelimisha, jameni, hao wanasiasa hakuna siku watapikana. Na tena tukienda bunge tulikuwa na mrengo wa upinzani na mrengo wa serikali, lakini wakati wa jioni ama tukiwa lunch tunakula kwa meza moja. Sasa ndio nilikuwa nawaambia jameni, hii ni kama mpira. Wewe unachezea hii timu FC na huyu anachezea FC. FC na Gor Mahia wakiwa kwa kiwanja mashabiki wanapigana, lakini wakitoka kwa kiwanja wanakaa pamoja. Sasa nilikuwa najaribu kuwaelimisha wananchi waelewe, siasa sio kupigana, wanasiasa wenyewe hawapigani. Na hata ukiangalia saizi maneno ambaye Mheshimiwa Raila alikuwa anaongea juu ya Uhuru na maneno ambaye Rais Uhuru alikuwa anaongea juu ya Raila, matusi, na saizi wanakaa pamoja. Yale nilisema ni ukweli au ni uongo?
Kwamba wanasiasa ni kama mashetani.
Sasa ukiangalia si unajionea mwenyewe. Hao watu walifanya watu wakachukiana, hata wakafanya nini, lakini saizi Uhuru na Rais Uhuru na the Right Honorable Raila ndio wanakula pamoja. Lakini kama wewe ulikuwa mfuasi wa Raila, mimi nikawa mfuasi wa Uhuru na nikakupika, si unaona hii sasa
Wanashindwa wafanyeje sasa, wako hapo katikati.
sasa Mimi bado nawaomba wananchi, wacha wanasiasa waongee maneno yao, lakini jambo la maana uangalie wanasema nini, lakini hatuwezi kufuata mashauri ya kufanya sisi tupikane, kufanya sisi tuchukiane, tufanya sisi, kwa sababu at the end of the day hao watu wanakaa pamoja. At the end, mmoja akiwa na shida mwingine anakimbilia kumpikia pole. Na wewe, mimi nikikupika au nichome nyumba yako na nikuumize, naweza kurudi jioni nimepika, labda nimeua mtoto yako au nimeua ng'ombe zako, naweza kuja nikakupikia pole. Sasa hiyo ni nini? Hao wenyewe mimi nimekupika kwa sababu ya Uhuru, wewe umenipika kwa sababu ya Raila. Raila na Uhuru wanakaa meza moja wanakula, mimi nimekuumiza, naweza kuja nikakuona kwa hospitali kwa sababu nilikupika. Sasa mbona mimi nilikuwa nawaambia hapana, fuata maneno ya hao wanasiasa. Wapigie tu kura, lakini hapana fuata maneno yao. Ni maanisha hivi, as a counselor, as a peacemaker, a person mwenye nilifanya degree in peace building and conflict management.
Sasa hizi mustakabali wa siasa uko vipi kwa mtazamo wako?
Mimi niko mrengo wa Kenya Kwanza, na yetu nasema tunataka Tuwe na economy ya bottom up, yaani kuanzisha mrengo ya economy tulete pesa mashinani ili economy itoke kwa mwananchi wa kawaida kwenda juu, ndio tutoe hii kipenge cha wale wako nayo na wale hawana, iwe tupunguze au kiwango kimoja, lakini hiyo pengo iwe kidogo.
Reduce the gap.
Reduce the gap of those who have and those who don't have, so that the economy of this country iwe balanced. Kila mtu aone ako na kitu. Saa hizi ukienda na gari nyumbani saa hii, ukiendesha tu gari usimame, kila mtu atakuja, mai nisaidie, mai nisaidie, hata hujasimama kura, lakini bora wamekuona na gari, wanaona huyu anajiweza, kwa sababu mwenye anakuomba akuombe kwa sababu anapenda, lakini hana namna. Anafikiria ukimupa shilingi 20, shilingi 100 itamsaidia siku ile. Tunataka kutoa hiyo, na hiyo tunaweza toa kama tuna rejesha investment kwa watu ya chini, kuanzisha viwanda, biashara, kusaidia watu wafanye biashara ndogo ndogo, bottom up. Alafu tukienda juu, wale mabwenyenye wafanye biashara kubwa, lakini hata wadogo pia wachangie kwa economy ya nchi.
Baada ya salamu za maridhiano, wengi wanasema kuwa hizo salamu za maridhiano zilisaidia pakubwa katika kuleta utulivu humu nchini. Mtazamo wako ni upi?
Hiyo maoni ni busara, kwa sababu labda waliona nchi inaenda kupigana, na mimi sikuona watu wakipigana. Watu walisalamiana wakati sisi hakukuwa tunapigana, lakini walifanya vizuri wakasalamiana, kwa sababu salamu ni za Mungu. Lakini sasa vile walisalamiana na Ruto akatoka, nchi bado iko mzuri tu.
So ulikuwa unaona kuwa baada ya kusalimiana Ruto akatoka, kulikuwa kuna salamu zingine?
Sasa kama ingekuwa salamu za busara, ingekuwa tu salamu za kila mtu,
wote watatu.
Mirengo zote, kwa sababu Uhuru wakati alikuwa anaenda kusalamiana na Raila, angeenda na kikundi chake chote, angeenda peke yake. Na Raila wakati alikuwa anaenda kusalamiana na Uhuru, angeenda peke yake, angeenda na Musalia, aende na kina Wetangula, kwa sababu walikuwa kikundi kimoja. Sasa yeye alienda kama Raila na huyu akaenda kama Uhuru. Na hawa sasa wale ambaye hawakusalamiana wameenda wamesalamiana
kwa kando,
kwa kando.
Ndio wakakuja na muungano wa Kenya Kwanza. Ina maana kuwa waliachwa nje katika zile salamu za maridhiano.
Sasa ukiwachwa nje, wale wamewachwa, the political orphans, tena wameshirikiana na wako na muungano, wamesalamiana kivyao, na wale walisalamiana bado wanaendelea na salamu zao. Kitu ya maana hizi salamu na wale walisalamiana kwanza na hii ya pili isilete mfuruko Kenya. Mimi ningewaomba tu.
So kwa kweli unaona kuwa hazikuwa na impact yoyote?
Iko na positive and negative impact.
So positive ni kuwa nini na negative ni kuwa nini?
Positive, Raila na Uhuru wanakaa pamoja. Negative, Raila alipoteza Musalia na Wetangula. Na negative, Uhuru alipoteza Ruto, hizo principal deputy na brigade yake.
Haijawahi kuwepo kuwa Rais labda pengine hamuungi mkono naibu wake, anamuunga mkono mtu mwingine tofauti. Kwa sasa tunashuhudia hayo nchini Kenya. Juzi tu katika mkutano wa Sagana tumemwona Rais Uhuru Kenyatta akimwendorse Raila Odinga kwa kuwania urais. Mtazamo wako ama kauli yako ni ipi haswa kuhusiana na hilo swala?
Kauli yangu ni hiyo ni haki yake, lakini kikatiba hakufuata katiba, sababu ukiwa rais wa nchi unakuwa wale wanakutaka na wale wakutaki wanakuwa, they call it a symbol of national unity.
Unakuwa rais wa wote.
Unakuwa rais wa wote, unakuwa baba
Wa wote.
Watoto wazuri na watoto wabaya. Sasa ukiamua kama baba ya boma na mama ya boma, ukiamua kusema mimi hii shamba nitapeana kwa huyu watoto, hao watoto waende wajitafutie, unaona hao watoto wenye wamewachwa nje wanaanza kulia. Kwangu mi naona ange maintain his status as a symbol of national unity.
So unafikiria ni wakati upi mwafaka ambao angeweza kumwendorse Raila Odinga?
Endorsing as a head of state, angemwombea tu Mwenyezi Mungu, lakini kusimama hadharani asema naunga fulani, kwa sababu unajua ukiwa na cheo fulani kama saa hizi wewe, mimi nasoma dini ya Kikatoliki na Askofu Kadima ambaye ni askofu wetu akisimama ndani ya kanisa na aseme anaunga mkono, angependelea fulani awe mbunge wa Bumula, na sisi wenye tumesimama kura labda ni Wakatoliki wawili watatu. Si unaona hiyo kiti inafanya watu
Italeta mgawanyiko hata pengine kanisani.
Ya imani. Na ukiwa kuna ofisi fulani, kama uko una hold ofisi fulani, unaweza kusaidia mtu kwa mawazo, kwa pesa, kwa nini, lakini huwezi simama hadharani ukasema unaunga fulani. Hiyo it is not, it is ni kitu ambaye you just have to live by the unwritten code of that office you are holding. But uko na haki ya kupigia kura mtu mwenye unataka, lakini hiyo ofisi pia inakuzuia kufanya vitu fulani. Yeah, ukiwa rais huwezi tembea tu bila security. You are a public property. Huwezi endesha gari yako, huwezi toka tu hapo ende na public means kutoka hapa mpaka Nairobi and you are the serving president of this country. No, you are a public property. Ndio tunasema when you hold certain office, you are supposed to refrain yourself from certain utterances and behavior.
So baada ya mkutano wa Sagana mambo mengi yalizungumziwa. So baada ya hayo yote unafikiri kwamba Mount Kenya wanaenda kupiga kura kuweka katika kapu moja, kwa mtazamo wako wewe mwenyewe kama mtu ambaye amekuwa kiongozi kwa muda sasa hapa nchini?
Vile naelewa hii dunia tangu mwanzo, tangu Mungu aliumba dunia, ukisema tuende hivi, watu kawaida yao wanafanyanga kinyume. Sasa nategemea kama neno la rais wa Kenya kwa Mount Kenya is law and order, watapika vile, na kama watamchukua kama binadamu, kuna wale watafuata maneno yao na kuna wale watapika bila vile mimi naelewa. Sio, it is not automatic that they will vote the way he has said, but it might be the majority might follow, the majority might rebel, but I don't have that power.
Okay. So kwa wewe umesema kwamba uko katika chama cha Ford Kenya ambacho kiko katika muungano wa Kenya Kwanza. Kwa wewe sasa uliunga mkono tangu mwanzo, uliunga mkono huu suhuba baina hivi vyama vyote Ford Kenya, UDA, ANC?
Kwanza mimi rais wangu alikuwa Musalia, lakini vile Musalia alijitoa katika kinyang'anyiro cha urais na akaenda akaamua kuunga Ruto, mimi niliwachwa kwa mataa. Nikaangalia kasema siwezi, nikaenda kinyume cha masharti na mienendo ya chama yetu ya Ford Kenya, na vile walitoka OKA na waliniongelesha na wakanipembeleza, nikaelewa kwa nini, kaona ni sawa, kwa sababu hii nchi ni yetu.
Wamesema kwamba umekuwa a big critic wa Raila Odinga. Usuba wako ama uhusiano wako haswa ni uko vipi baina yako na Raila?
Raila ni rafiki yangu, na tena my late cousin aliolewa na ndugu ya Raila. My cousin alikuwa anaitwa Beatrice, aliolewa na somebody Ominde, who is the first cousin or brother to Raila. So Raila ni shemeji, lakini siasa hatujawahi kusikizana, hatujawahi kuwa mrengo mmoja sana. Tumekuwa tukichukua, kila mtu anachukua mrengo mbali mbali, na hiyo siasa ukiwa kwa kiwanja lazima waambie watu why unataka watu wapigie kura mtu yako. Hiyo haimaanishi mimi nachukia Raila. Mimi naambia watu hapa hapana, huyu hawezi. Unaweza ongea ukweli tena na ile propaganda kidogo, ndio mtu aende penye unataka.
Penye unataka.
Yeah.
Oh, okay.
Sio ati mimi na Raila ni maadui. He's my brother, he's my brother in law. Hata huwa tunaongea. Mimi sina shida naye.
Ah, okay. So wanasiasa pia nao pia mko na maneno, mara propaganda, mara nini, lakini kuna wanasiasa wengine wamekuwa wakiambia wakazi katika maeneo yao waendelee kuzaana ili waweze kupata kura. Ni swala ambalo wewe mwenyewe unaweza unga mkono?
Sasa madam, wewe na hii maisha, si unazaa vile maisha yako.
Lakini nyinyi wanasiasa ndio mmekuwa mkisema.
Mimi kuzaa is a gift from God. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi nikakwambia uzae na huwezi zaa. Na kama unaweza zaa, uzaa. Na kama huwezi kulea mtoto, mbona uzae mwenye huwezi kulea? Na lakini kitu dini yangu amini, atuende waanze kunywa madawa ya kuzuia uzazi. Family planning. My religion doesn't advocate for that. We don't advocate because a child is a gift from God. You can get married without getting a child for 20 years. You are struggling to look for a child, you don't get it. Na kuna mwingine anajaribu leo na kesho mtoto anapatikana. Sasa sio ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanasiasa kusema watu wazaane kwa sababu ya kura, hapana. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya kura. Wewe utapata mtoto kwa sababu saa hizi mimi siwezi nikasema uzae na hujaoleka. Oa kwanza ndio uzae, na tena uwe tayari kulea wale watoto ambayo unawazaa. Malezi bora inaleta watoto dunia hii mzuri, na kama unajua huwezi kulea, wachana na kuzaa, wachana na kuoa. Na wakati unajua unaweza, Mwenye mchumba yako anaweza kuzaa mtoto na wewe na mlee hao watoto na wasome, enda ukazae, shida ni nini? Hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio ya kura. Na kuna watu wenye hawapigi kura na wako hapa dunia. Yeah.
So kwako wewe unasema ya kwamba watu wadhibiti zile familia, wale watoto ambao wanaweza kukimu mahitaji yao, ndiposa yani wasizae watoto tu kwa sababu ya kuzaa.
Yeah. Usizae tu kama kwa sababu ya kuzaa. Uzae kwa sababu umefanikiwa na Mwenyezi Mungu kuzaa.
Na sasa ikiwa ni hivyo, labda tuseme unazungumza na watu wa constituency ya Bumula. So utawaambia watumie nini? Maana unasema kwamba hakuna story na family planning kulingana na religion yako.
Mimi sijawahi kwenda hapo kwa jukwaa nikasema mzae au msizae. Hiyo sio kazi yangu, kwa sababu hiyo kazi ni kati ya bibi na bwana.
So wewe Mungu alikubariki watoto 9.
Sasa
So iwapo kama Mungu amekubariki, angekubariki, angesema sasa wewe nakupa watoto 20, ungechukua hao wote 20? Ama kuna njia mwenyewe ungejizuia?
Mimi nilibarikiwa watoto 9 na mama Margaret, lakini niko na watoto watatu, naye Mungu alinibariki.
Kuna mbegu za nje.
Sio za nje, ni wangu. Wa nje kwani nilirokota? Ni wangu mimi.
Ina maana kwa ulizaa nje, yani nje ya ndoa.
Okay, nje ya ndoa sawa. Ni watoto wangu, usiwaite wa nje.
Okay, sawa, watoto wako Bifwoli Wakoli.
Ni watoto ya Wakoli, lakini sio wa mama Margaret. Yeah. Mmoja nilizaa kabla sijaoa, na wengine nikapata wawili baada ya kuoa.
Hujaoa?
Na hao wote ni nawachunga. Hata mmoja last month mmoja Mungu alimchukua akaniwachia wajukuu wanne.
So kwako wewe una mambo na family planning hapana?
Simekuambia hiyo sio jukumu yangu, kwa sababu ukienda hujui kama mama atapata mimba ama hawezi. Ukienda kwa hiyo maneno utajua kama mama atapata mimba au hawezi.
So kunayo wanaume, kunayo wanawake. So mwanamume we kuna ile ya wanitaje? Vasectomy.
Ah, we don't practice that.
Kwa vasectomy ukata ile mishipa ndio huwezi peana mimba.
Yaani kukatwa
Mwanamume yani.
ndiye asiwe function.
No, una function kawaida lakini sasa wanakata zile mishipa ndio usipitishe.
Anakuwa kama ng'ombe ile
Anakuwa kama ng'ombe gani? Eh?
Hey.
Vasectomy wana si una function kawaida.
Hey. Will you encourage your husband to do that?
Why not? Why not?
What will be the purpose of your marriage?
Okay, because no. You will function normally, but the thing is huwezi achilia zile sperms, yani huwezi zalisha.
Na hizo sperms nani anatengeneza? Sio Mungu.
Okay.
Sio naanza kuingilia maneno masuala ya maumbile ya Mwenyezi Mungu.
So tuseme wewe umepata hao watoto 9 ama 10, 11, 20 ambao ulikuwa unataka wewe. Alafu labda pengine mama ako katika ile hali bado anaweza zaa tena.
Sasa kama ni hivyo, pana lala naye
Basi sasa hizo conjugal rights atapata na wapi?
na time
Unapiga timing ule wakati ambayo hayuko.
napika time haiko
So hiyo ndio ulikuwa unatumia ndio ukazuia.
abstaining.
Okay. Lakini mambo na family planning kwako hapana.
Lakini hapana. Ama labda sababu ya magonjwa unaweza tumia hizo mpira basi.
Ah, mipira hiyo pia ni family planning wajua. Hizo condoms.
Inajua lakini tumia, huwezi tumia na bibi yako, lakini unatumia kwa sababu ya magonjwa. I will encourage people to use it because of the new dimension, because of the new deadly diseases that have come around. Yeah, as an educated human being. But the best is to abstain if it is your wife. Because It is
Lakini watu wasiwasikize wanasiasa wakati wanasema wazaane.
Sasa mtu akikwambia sana kwa sababu ya kura, wakati wa malezi atakuja kukusaidia.
Hawezi kusaidia.
Sasa mbona kuweke kwa shida yenye huwezi pepa?
Sawa sawa sawa, wewe umekuwa mwanasiasa, umeweza kupatana na wanasiasa wengi humu nchini. Umework maybe sio kwa ukaribu sana, lakini unamjua Raila Odinga, unamjua Mudavadi, unamjua Ruto, unamjua Uhuru Kenyatta.
Sana.
Tuanzie kwa Mudavadi. Unamjua kivipi haswa, iwapo mtu kama anaweza kuambia, hebu tueleze unamjuaje Mudavadi?
Mudavadi ni mpole sana. Tena ni mtu mwenye, is an economist. Mtu mwenye hawezi, wale wazungu wanasema he cannot even harm a fly. He's a very social man. That's the much I know about him. And he's a friend of mine, not that because he has given me anything. No.
From where you sit, do you think he can make the best president in Kenya?
Actually, that's why I supported him. But because he did not run, Kenya has lost the best opportunity to have the best president. And Mheshimiwa Ruto is my personal friend. You remember when Ruto and Uhuru were taken to Hague, I used my own resources, my own money, to travel to Hague to go and see what is it. Kwa sababu rafiki yako akapatikana na shida, lazima uende usimame naye.
Sure.
Mimi nilitumia mali yangu nikaenda nikaishi Holland. Hizo wiki 2 nilikuwa nalala kwa hoteli na kula kwa sababu nilitaka mwenzetu. Na tena Ruto amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Nilipoingia bunge amekuwa rafiki yangu sana. Amenifanyia maharambee, amekuja amelala kwetu. Wakati nilikuwa na shida na mama na baba alipokufa, Ruto alikuja akalala na tena akawa marafiki na mama. Na kama Rais Uhuru, for the last 10 years, everybody knew that ukiona Wakoli umeona Uhuru. And saa ile nilikuwa natembea kila pahali. The only person who used to sponsor me. Wakati nilikuwa kama nataka kwenda North Eastern na sina pesa, Uhuru could hire a chopper for me and give me 500,000. Mimi naenda huko napika siasa yangu narudi. Watu wanafikiria niko na mali, kumbe nimesaidiwa. Sasa mtu kama huyo si amekuwa rafiki wakati, na tumekuwa marafiki sana.
Sasa wakati ulikuwa unaenda North Eastern kupiga siasa zipi? Wakati ulikuwa unatafuta urais?
Urais. Na tena Uhuru ni rafiki yangu wa muda. Wacha niwache hapo mingi.
Hutaki kusema mengi kuhusu usuhuba wako na rais?
Mingi kwa sababu kwanza wacha niseme yale, nilipoanguka kura sikumsupport. Sikusupport Uhuru, lakini kaanguka kura. Akani appoint kama director wa Kenya Water Tower kama rafiki yake. Alafu tulipokutana akaniuliza, "We mngwana, uko wapi?" Kamwambia, si ulinipa kazi ya director ke. Ati director? Eh. Sio chairman? Nikamwambia hapana. Akaniuliza aje? Kamwambia ndio hiyo. After 1 year he appointed me chairman ADC. And that you can see how close. And when I was graduating, getting my master's, Uhuru ndiye alinivalisha hiyo the academic gown. He was the chancellor of Kibabii University. Aliposikia jina yangu imeitwa, alikuja tu akaniweka kofia, akaniweka kola nini, na hiyo picha ikatrend.
Akasema, "Bado wewe unasoma?" Akasema, "Eh." "Mpaka umefanya masters?" Eh. We are friends. As between me and Uhuru, we are friends. But if Uhuru does something that I don't like, I correct it. It
Yeah, many people have castigated him on many issues. So do you think he's done much for Kenya?
As a friend, there is a lot that I've talked to him one on one, which I can't say on the air. As a friend, Uhuru has not, as a president, he has not liked sitting with me because I've been telling him, between me and him, namwambia, "Ai bwana, hii hapana." Na tena mi siwezi nikasimama hadharani nikaanza kushambulia rafiki yangu. Hiyo sasa nitakuwa naharibu urafiki. Na tena urafiki yangu na Uhuru imeingia hata kwa familia. Mama Margaret wa Uhuru na Mama Margaret wangu ni marafiki. My wife is called Margaret, Uhuru's wife is called Margaret. They share the same Christian names, they are friends. Now, a friend kama anafanya makosa, na najua hata mkiweka mimi leo, Uhuru akiona atanipikia aseme, "We, ulikuwa unaongea nini?" Nitasema hii niliongea hii na hii na hii, lakini siwezi nikasema vitu ambaye inaweza haribu uhusiano wangu naye kama rafiki. I'm not that type who can go to the cameras to insult a friend. Ai, hapana. Unatusi rafiki yako. Sasa hiyo rafiki, see, after politics there is life.
Yeah, there is life. So you've talked of Musalia Mudavadi, uhusiano wako pia na Ruto, Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga.
Yeye pia ni rafiki yangu, lakini tunapitiana kwa manifestos, lakini sioni shida naye. I hope akipata urais, which I'm not thinking, lakini anything is possible. Akipata, mine is let him walk the talk of what he's saying, because he's promising what he might not deliver, like 6,000 shillings to every Kenyan. To me, I find it not, it's not practical. It's good to say things that you can implement.
Alisema wale hawajiwezi, sio wote.
Na sasa 90% of Kenyans hawajiwezi. Saa hizi ukisimama hapo nje useme unapeana pesa watu wenye hawajiwezi, wangapi watasimama kwa line? Na hiyo pesa si utachukua mwenye hard working? Si utachukua kwangu upeane mwenye amelala? Is that we are going to, do we have to make a nation of people, lazy people who don't want to work and get things for free? Okay, as much as we want to help the less fortunate, but we just give them free, are they lame?
So are you saying that the 6,000 program will make people lazy?
It will not, from where I sit, it might not succeed.
Maybe they have a criteria on choosing who specifically has to benefit.
Maybe, and those who will miss out, see, they will cry.
I don't know, maybe they'll have to use a criteria because as at now we have a government program, ile ya wazee, the vulnerable.
Kuna wazee who are very vulnerable ambaye hawapati. Na ukienda huko kwao unaona hapati, lakini is very vulnerable. Every program has its own shortcomings. And I want us to start something that kila mtu mwenye anaweza imsaidie. Kwa sababu, kwa mfano, kama angesema hii pesa atengeneze mahospitali, mwenye anapatikana na ugonjwa aende atibiwe, mtoto mwenye amezaliwa na hawezi kujiweza school fees, free education from class 1 up to university. You know, There are certain things that are universal that are applicable to everyone. Lakini this project is targeting a certain group, and how to identify that group is where the challenge comes in. It might be a very good project, but to me, how to identify the beneficiary is what inaweza leta
Mushkil kidogo. Sasa kwako wewe, do you think he'll make a good president, and if not, what are your fears?
If you want to make a good president, he will give us an opportunity to remove 2027.
Okay.
See democracy. But if he makes a good president, we shall not remove him. Because si anapata contract ya miaka 5. Na vile ameahidi watu, lazima afanye na hiyo manifesto. It has to please every Kenyan. And if it does not please the majority of Kenyans, then he has to come and defend himself.
You had your own preferences, especially when it comes to presidential race. You hear, actually we had three: Musalia Mudavadi, Raila Odinga, and Ruto. But for you, you were like, Musalia was my preferred candidate, and you gave your own reasons. Why didn't you prefer Raila or Ruto maybe from the first instance when you're rating them, those who were vying?
Well, I've told you, nime interact na hao wote. I did not prefer Musalia because he's a lawyer. I preferred Musalia because of the policies, the economical policies that Musalia has, and the way Musalia conducts himself.
His personality.
Yeah, as a person. And when Musalia aliniita kwake tukakaa, na nilimpa maswali akiwa rais, atasaidia hii nchi kivipi, atainua uchumi wa nchi kivipi. Aliniongelesha na nikakubali naye. Musalia tuliongea one on one, na hao wengine Ruto mimi nasikianga yake tu kwa rallies na Raila. Ile imenivutia hii economy ya bottom up, kuweka to bring the economy down up. Hiyo ndio imenivutia bure, ningeenda mrengo wa Azimio as a person. If they come with a new program, time is still there, and it pleases me, I will join them. But so far, I'm in Kenya Kwanza because of the current manifestos that they are selling to Kenya.
And you're vying on On Ford Kenya ticket under Kenya Kwanza.
Ford Kenya ticket.
Of which you're saying you're sure that these people right now wamelearn, wameshika kwa alama, so it's like they are voting you again because wanajua huyu mjamaa alikuwa anatu It's a 50-50 thing.
Well, it is a 50-50.
You're not very sure about it.
Because In an election, it's not 100%. It's like gambling.
But you do your own survey and
Well, if factors remain the same, then I'm winning. But in politics, factors You can change in a day.
You're sure things can change.
But niko na imani viti kibaki vile ilivyo, utaniona kama mbunge.
Kama mbunge tena, but you're ready, you're bracing yourself. Right now you are at 70, is it?
68.
68. You are nearing 70. There is this msemo ulisema, I don't know, the man you underrate could be your mother's boyfriend. What did you mean by that?
Watu walikuwa wanasema ati siwezi, na when I was running for president, kuna wale walisema Wakoli hawezi kuwa president. Alafu nikasimama nikawauliza, na mtu mwenye unadharau Anaweza kuwa baba yako.
So walikuwa wanakudharau kwa Wakoli hawezi kuwa rais. Sababu ya vile ulivyo, sababu pengine walikuwa wanaona hauna resources.
Resources, maybe sura, what?
Mtu yote anaweza kuwa rais, mambo ya kuangalia sura.
I don't know why they were rating me.
So that is why you told them the person that you are underrating me, that is Mimi Bifwoli Wakoli.
Yeah, I can be the president.
I can be the president.
But I was using the Bukusu proverb.
Oh, that is a Bukusu proverb. Ya kwamba the man you underrate could be your mother's boyfriend. Ah, okay. Nice. So, kwa wale watu wenye ni wa Kenya na wakazi wa Bumula, wewe umesema kwamba bado uko katika ulingo wa siasa. Has somebody ever told you that you are so comical that probably you'll make people laugh, and you know wanasema laughing is medicinal?
It is, I'm not comical, but even what I know is that mawasiliano lazima utafute vile unaweza kuambia mtu maneno, na usiambie mtu maneno na apokee kwa hasira. Lazima ufanye mtu afurahi ndio mwambie, ndio achukue habari yako na aende nayo na aitumie. Na ukisimama hapo tu na uongee bila kutumia mbinu fulani, mtu hawezi kama ulisoma literature au drama, lazima kuna njia ambayo unatumia, na kama hizo njia watu wananiita comical, I am not. That's how I communicate.
That is your way of passing information.
And sometimes choice of words to communicate to the public is very important.
Yeah, and people, yeah, of course, the way you're saying, choice of words, the way you're going to frame and pass information to people, people will remember it because the way you may pass in a way people will always remember. Like for me, I always remember you said, WANASIASA ni kama mashetani, and it will ring in my mind all the time. And I'm like, okay, now you've explained to me what literally what you meant by WANASIASA ni kama mashetani.
Now, yeah, but they are not devils per se, but they should not tempt you to fight.
So where you are, we are as a country as at now, penye tunaelekea katika uchaguzi, unaweza waambia nini wakazi ama wananchi wa Kenya?
Kitu ninaweza kuwauliza Wakenya ya kwamba wachague mtu kwa sababu ya sera, sio kabila, sio matusi, sio nini. Sera ambaye mtu ameambia watu akichukua hii uongozi atawafanyia nini na hizi wananchi watafaidika namna gani? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukubaliane ya kwamba kila kiti ambaye watu wanaenda kung'ang'ana au kugombania, kuna mmoja tu ndiye atapata, na wale ambao hawapati wakubali matokeo bila kuleta kwa sababu visababu itafanya hii nchi isiendelee mbele.
Labda pengine kama unaweza angalia kwa hii kamera, maana ndio kamera imekuangalia direct, uweze kuongea na wakazi wa Bumula. Sababu zipi haswa waweze kukuchagua? Ndio umeelezea, lakini sasa neno moja ama mawili kwa wakazi wa Bumula.
Mimi ningependa watu wakaaji wa Bumula wanichague kwa sababu miradi zangu nilianzisha zimekwama, na tena sijawahi kuona mradi mkubwa katika Bumula ambayo umeanzisha, na kwa hivyo nikichaguliwa kwa miaka 5 ifuatayo nitajaribu juu na chini kumaliza miradi zangu na tena nianzishe miradi mingine.
So ina maana kwa unataka miaka 5 tu ama?
Sasa ukiomba kura unatafuta kura miaka 5, hiyo ndio contract. Ukishamaliza hapo ndio wananchi wataamua kama umedeliver ndio wakupe ama hapana.
Utajua kama utaomba tena.
Lakini huwezi sema unataka miaka 20 na contract ni miaka 5. Sasa hiyo Itamaanisha nini?
Okay. Sasa hebu angalia tu pale pia zungumza na wanasiasa. Maana pia na wanasiasa mara nyingi ndio huleta haya yote.
Sasa wanasiasa kama mimi nataka niwaambie, sio kila mtu atapata. Mmoja wetu awe MCA, awe mbunge, awe senator, awe governor, awe rais, ni mmoja tu ndiye anaenda kupata hii. Wananchi wanaenda kuchagua mmoja. Kitu ningewaomba wanasiasa wenzangu, mmoja akipata, tulisikia, tukubali matokeo na tufanye kazi na yule ambaye amepata kusaidia wananchi ambaye tulitarajia kuwasaidia.
So iwapo kama hautapata hiyo fursa ya kuwafanyia wakazi wa Bumula kazi kama mbunge wao, utaendelea kujihusisha na nini ambayo unafanya sasa?
Maisha itaendelea tu.
Utaendelea
Mimi sijui kesho itakuwa namna gani.
Kwa sasa unajihusisha na nini yenye utaendelea kujihusisha nayo?
Ukulima, biashara ndogo ndogo.
Sawa sawa. So anything else ambayo unataka kusema ambayo sijaweza kukuuliza? Nafikiri nimekuuliza mambo ya kutosha. Sawa sawa, asanteni sana watazamaji wetu. Huyo amekuwa aliyekuwa mbunge wa Bumula Sylvester Bifwoli Wakoli akiweka paruanja yale yote ambayo yanayo kuhusiana na masuala ya siasa humu nchini, na vile vile ameweza kuzungumzia mambo mengi tukiweka bayana yale yote ambayo yanajiri siasa za sasa na vile vile siasa zilizokuwepo wakati huo. Sisi tumeweza kusikia yale yote ambayo mmeweza kutuambia kwamba tuwatafute viongozi, na hivyo basi leo tumeweza kumleta katika show yetu aliyekuwa mbunge wa Bumula Bifwoli Wakoli. Sisi tunawaomba ya kwamba tunataka tutamatishie hapo. Tafadhali kwa Shahidi TV, wale wote ambao wamekuja kwa sasa, tafadhali pale chini katika comment section tuweze kutueleza mnataka tuwaletee nani, na pia tunaomba bonyeza kile kidude ya chekundu, subscribe, vile vile uweze kuhit ile kengele ili uweze kupata notification kwa yale yote ambayo tutakuwa pia tunaweka hapa katika Shahidi TV.
Naomba muangalie Shahidi TV kwa sababu hapo ndio mtapata mbunge wa 2022 Bifwoli Wakoli, mbunge wa Bumula.